Usitishaji vita waanza kutekelezwa huko Lebanon. Makubaliano ya kusitisha vita nchini Lebanon yameanza kutekelezwa mapema saa 10 alfajiri kwa saa za Beirut siku ya tarehe 27 Novemba 2024. Hatua hiyo inamaliza zaidi ya mwaka mmoja makabiliano ya kijeshi ya kuvuka mpaka na karibu miezi miwili ya vita vya wazi kati ya utawala wa Israeli na harakati ya Hezbollah ya Lebanon. Baraza la mawaziri la Israeli liliidhinisha usitishaji huo wa mapigano kufuatia miezi miwili ya mashambulizi makali dhidi ya Lebanon. Kwa upande wa Lebanon, bunge la nchi hiyo linatarajiwa kukutana Jumatano kujadili makubaliano hayo. Licha tangazo la kuanza usitishaji vita huko Lebanon, uhasama ulipamba moto siku ya tarehe 26 Novemba, huku Israeli ikizidisha mashambulizi yake ya anga katika mji mkuu wa Beirut na maeneo mengine ya Lebanon. Hapo awali Hezbollah ilisema kuwa kukomeshwa kabisa uchokozi wa Israeli dhidi ya Lebanon na kulindwa mamlaka ya nchi hiyo ndio masharti yake ya kukubali makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano. Makubaliano ya kusitisha mapigano yanalitaka jeshi la Israeli kuondoka kusini mwa Lebanon na jeshi la Lebanon kupelekwa katika eneo hilo. Kiongozi wa upinzani katika utawala wa Israeli Yair Lapid amesema baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu limeburutwa katika makubaliano na Hezbollah na kwa sasa miji ya kaskazini inaharibiwa, maisha wakazi wa maeneo hayo yameporomoka na jeshi limechoka. Vilevile harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Hezbollah Lebanon imevunja rekodi kwa kufanya zaidi ya operesheni 50 za kuutwanga utawala wa Israeli kwenye kipindi cha saa 24, huku Israeli nayo ikivunja rekodi kwa kupiga ving'ora vingi zaidi vya hatari, suala ambalo halijawahi kutokea katika historia nzima ya utawala wa Israeli. Shirika la habari la Tasnim limeripoti kuwa takwimu ya vipigo vilivyotolewa Jumapili na Hezbollah dhidi ya utawala wa Kizayuni zinaonyesha kuwa harakati hiyo ya mukawama wa Kiislamu hadi kufikia mwishoni mwa siku ya Jumapili ilikuwa imevunja rekodi ya operesheni zake dhidi ya utawala wa Kizayuni kwenye kipindi cha siku moja, huku Israeli nayo ikivunja rekodi ya historia yake yote ya kupiga ving'ora vya hatari vingi zaidi na muda mrefu zaidi siku hiyo. Siku hiyo ya Jumapili, Hezbollah ilifanya operesheni 51 za kutoa vipigo dhidi ya Israeli, huku utawala wa Kizayuni nao ukipiga ving'ora kwa zaidi ya mara 500 kwenye kipindi cha saa 24, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia yake na ni ushahidi wa hali mbaya sana wanayopitia walowezi wa Kizayuni katika ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli. Katika kipindi cha siku hiyo moja, Hezbollah imeteketeza magari 6 ya deraya ya Israeli, imepigwa maeneo 14 ya kijeshi ya Israeli, vitongoji 14 vya walowezi wa Kizayuni na miji na maeneo 18 ya mikusanyiko wanajeshi wa Israeli. Hiyo ni sehemu ya vipigo vilivyotolewa na Hezbollah dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israeli. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile, baada ya miezi 14 ya vita na migogoro kati ya utawala wa Kizayuni na Hezbollah Lebanon, usitishaji vita kwa siku 60 umeanza kutekelezwa asubuhi ya Jumatano baina ya pande hizo mbili kama nilivyokueleza. Na Ismail Baghaei, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Iran, amekaribisha kusitisha uvamizi wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Lebanon na kusisitiza uungaji mkono madhubuti wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa serikali, taifa na mukawama wa Lebanon. Mohamed Raad, mkuu wa mrengo wa Hezbollah katika bunge la Lebanon, pia amesema kuwa chama hicho kiko tayari kukubali muundo wowote unaoweza kulinda nchi dhidi ya vitisho na hatari zilizopo za adui. Usitishaji vita huo unatekelezwa katika hali ambayo utawala wa Kizayuni haujaweza kuvishinda vikosi vya mukawama wa Kiislamu wa Lebanon na kuzuia mashambulizi ya roketi na makombora ndani kabisa ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu licha ya miezi kadhaa ya mashambulizi makubwa ya anga na ardhini. Ni kutokana na sababu hiyo ndiyo maana tangazo la usitishaji vita huko limepokelewa kwa hisia hasi na aghalabu ya wanasiasa wa Kizayuni na wapinzani wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, ambao wamekiri kwamba kukubali usitishaji vita huo kunaonyesha kushindwa kikamilifu nje ya utawala huo dhidi ya Hezbollah Lebanon. Katika upande mwingine, Israeli imelazimika kukubali usitishaji vita katika hali ambayo siasa za ndani za utawala wa Kizayuni zilikuwa zikizidi kukosolewa, na wakati huo huo malengo ya baraza la mawaziri la Netanyahu huko Gaza hayajafikiwa. Kwa muktadha huo, Netanyahu anaona usitishaji vita nchini Lebanon kuwa ni fursa ya kisiasa na kiusalama kwa minajili ya kupunguza migogoro ya ndani na nje ya Israeli. Pamoja na hayo, vikosi vya mukawama vimeonyesha madhihirisho tofauti ya uwezo wao dhidi ya adui mzayuni na kuthibitisha kuwa endapo utawala wa Kizayuni utafanya kosa na kuzusha mgogoro, vina uwezo wa kukabiliana na chokochoko za Wazayuni. Vile vile, waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Yoav Gallant Anapanga kusafiri kuelekea Marekani licha ya mahakama kimataifa jinai kutoa hati ya kumkamata kwa kuhusika jinai za kivita katika ukanda wa Gaza. Redio ya jeshi la Israeli imesema wakati wa safari yake hiyo Gallant atafanya mazungumzo na maafisa wa usalama wa Marekani. Hata hivyo, tarehe hasa ya kufanyika safari hiyo bado haijatangazwa. Siku ya Alhamisi iliyopita, ICC ilitoa hati za kukamatwa Gallant na waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kwa kuhusika na jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza. Kwa mujibu wa kanuni zake, ICC haiendeshi kesi bila mshtakiwa mwenyewe kuwepo mahakamani. Aidha, mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague haina polisi wa kutekeleza waranti inazozitoa, bali inategemea nchi wanachama wake kutekeleza maagizo yake ya kuwatia nguvuni washtakiwa. Ikulu ya White House ilitangaza siku hiyo ya Alhamis kwamba haikubaliani na hati zilizotolewa na mahakama ya ICC za kuwakamata Netanyahu na Gallant na kuwakabidhi kwa mahakama hiyo. Hati hizo zimetolewa wakati mashambulizi na mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni huko Gaza yameingia mwaka wake wa pili hivi karibuni, yakiwa tayari yameshaua shahidi zaidi ya Wapalestina 44,200, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kamishna wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell ametoa wito wa kutekelezwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa jinai dhidi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wake wa zamani wa vita Yoav Gallant. Borrell, ambaye alikuwa akizungumza Jumanne kando ya mkutano wa G7 karibu na Roma, alieleza kuwa nchi za Ulaya zitatekeleza wajibu wao kuhusu mahakama ya kimataifa ya uhalifu na vile vile uamuzi wa mahakama hiyo dhidi ya Netanyahu na Gallant. Ameongeza kuwa haiwezekani kuikubali mahakama ya kimataifa ya uhalifu inapokuwa dhidi ya Putin na kuipinga inapokuwa dhidi ya Netanyahu. Itakumbukwa kuwa tarehe 22 Novemba mahakama ya kimataifa jinai ilitoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant kwa tuhuma za kufanya uhalifu wa kivita na jinai dhidi ya binadamu huko Gaza. Kuhusu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Lebanon, Borrell amesema kuwa Israeli haina kisingizio cha kukataa makubaliano hayo kwa sababu yanatoa dhamana zote muhimu za usalama kwa ajili ya utawala huo. Kamishna wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amedokeza kuwa nyumba 100,000 zimeharibiwa kwa mashambulizi ya Israeli nchini Lebanon na lazima kutolewe mashinikizo dhidi ya Israeli ili kubali pendekezo la kusitisha mapigano. Vile vile, maandamano yamefanyika katika miji tofauti ya Uhispania kuunga mkono Palestina na kulaani jinai za utawala wa Israeli. Maelfu ya watu kutoka miji tofauti ya Uhispania walifanya maandamano siku ya Jumanne kuunga mkono wananchi wa Palestina na kupinga siasa za viongozi wa serikali ya Uhispania za kutuma silaha kwa utawala wa Israeli na kufanya biashara na utawala huo. Waandamanaji wametaka kukatwa kikamilifu uhusiano kati ya nchi hiyo ya Ulaya na utawala huo wa Kizayuni. Maandamano ya wananchi wa Uhispania dhidi ya jinai za utawala ghasibu wa Israeli yaliyofanyika chini ya kauli mbiu ya simamisha mauaji ya kimbari huko Palestina, komesha biashara ya silaha na uhusiano na Israeli, yaliandaliwa na mtandao wa mashirika ya kiraia ya mshikamano dhidi ya uvamizi wa Palestina RESCOP na kufanyika katika zaidi ya miji 40 ya Uhispania ikijumuisha Madrid, Barcelona, Seville, Granada na Valencia. Maandamano kama hayo yamepangwa kuendelea katika siku zijazo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.